Furaha yetu kuwa na mgeni maalum ambaye bila shaka ataweza kuwa ni motisha mkubwa siku ya leo, na nazungumza kuhusiana na mwanabondia FatumaZarika ambaye anaungana nasi kupitia mtandao huu wa Skype akiwa kule Dubai. Sijui hali yako iko vipi Fatuma? Hatujakusikia kwa siku nyingi tu, umekuwa wapi?
Hali yangu nashukuru Mwenyezi Mungu, niko tu huku Dubai. Nilikuwa na train but vile corona ilikuja manzee jo, tumekuwa sasa watu wa nyumbani tu.
Na pengine umekuwa huko Dubai kwa muda wa miezi ngapi, miaka ngapi?
Nilikuja huku mwezi wa pili. Nimekuwa huku miezi 6.
Kwa hivyo umekwama huko hadi pengine viwanja vya ndege viweze kufunguliwa ili basi urudi nyumbani, au ni vipi? Umekita kambi huko kabisa?
Ni ukweli. Hiyo ni ukweli kabisa juu na at least kama viwanja zitafunguliwa nikuje nyumbani. Sababu nimekwama huko, maisha huko ni noma sana.
Ni noma. Bila shaka basi hata maisha yako wenyewe FatumaZarika yamekuwa ni noma sana. Tukiangalia nyuma na kabla hata tujaanza safari yako, labda pengine ni kuwasihi pia watazamaji wetu wanaweza pia kuungana nasi ama kusoma zaidi kuhusiana na maisha ya FatumaZarika kupitia mtandao wa bbcswahili.com.
Ni ukweli.
Tembelea mtandao huo pale. Kuna taarifa nyingine tu, lakini kuna taarifa kuhusiana na pandashuka za maisha ya FatumaZarika pale, akielezea changamoto za kuwa mwanabondia mwanamke. Je, anapatana na yapi? Maisha yamekuwaje? Imekuwaje kuwa mama mlezi wa watoto wawili peke yake? Na imekuwaje basi kuweza kuendelea na maisha akiwa katika hali ile ya sekta ambayo inaonekana sana ni sekta ya wanaume? Amewezaje kushamiri? Ndio mgeni wetu wa hii leo kwenye Waridi wa BBC, na moja kwa moja tunarudi kwake ili basi aweze kutupatia mengi. Pengine Zarika, tu kwa haraka, tueleze maisha yako ya utotoni yalikuwa vipi, kwa sababu naamini kwamba kwenye historia yako umeeleza kwamba ulizaliwa kwenye mtaa wa mabanda nchini Kenya. Je, maisha yalikuwaje kwako?
Ni ukweli. Maisha ilikuwa ngumu sana. Na I think maisha ikiwa ngumu inakufanya at least uweze kugrow haraka na uweze kufikiria pia ni nini next. Unaona? So ni lazima ujue utahustle aje na utafanya nini ndio uweze kukula. Juu hizo ni vitu zenye ambapo ukiwa ya kwamba umelelewa maisha ya chini, ni lazima ujue vile utahustle na ujue vile utakula na ufikirie pia familia yako yenye ambapo uko nayo. So wacha tuseme ya kwamba maybe nilikuwa haraka haraka, sikuweza sikujivunia maisha ya utoto.
Kwa hivyo hukucheza, hukupata fursa ya kucheza kama watoto wengine, ilibidi ukomae kwa haraka.
Ni ukweli kabisa, ni ukweli.
Na Zarika, ukizungumza kwamba ilibidi ukomoe haraka, umezungumza pia kwamba pindi ulipofikisha miaka ya kama 13 hivi, ilibidi wewe usaidiane na mamako ili muweze kutafuta lishe ya kila siku.
Ni ukweli.
Pengine unaweza kutupatia taswira hiyo?
Ni ukweli kabisa, sababu hiyo wakati ambapo nilikuwa na miaka 13 hapo niliweza kutafuta kazi, at least niweze kutafuta kibarua ya kuweza kusaidiana na mamangu ndio ili tupate lisho ya kila siku. Sababu tulikuwa sisi ni watoto wawili na tulikuwa tunalelewa na mama, unaona, so hizo ni vitu zenye ambapo ni lazima tungesaidia mama, ningesaidia mama ndio at least life iweze kuendelea, unaona. Juu ni kitu yenye ambapo peke yake angeweza kufanya kitu kama hiyo, juu tulikuwa tunataka kula na maisha ilikuwa changamoto, tunataka kulipa nyumba, tunataka kula, tunataka kuenda shule na haizani na sisi wote. So ikanibidi mimi nijitoe ndio at least Musa aweze kuenda shule.
Kwa hivyo wewe uliondoka shuleni ukiwa katika kidato kipi, ama ulikuwa umefika class gani?
Mimi nilikuwa kitu kama standard 6 nikajitoa ndio at least Musa aweze kuendelea na shule.
Na pengine wakati ambapo ulijitoa, ulijitosa katika kufanya kazi gani? Kwa sababu naamini ulikuwa mtoto mdogo tu na ulikuwa unawezaje kupata kazi na ni kazi zipi ambazo ulimudu kufanya?
Ni ukweli.
Hiyo wakati, kusema tu ukweli, kazi zenye ambapo nilikuwa nafanya, maybe hii kazi za nyumba nilikuwa nafanya juu kulikuwa na mama mmoja mwenye ambapo nilikuwa namfanyia mpaka nilikuwa nalala huko. Hizo ndio kazi zenye ambapo nilikuwa nafanya.
Kazi za nyumba zilikuwaje kufanya? Nasikia tu kutoka kwa watu na pengine kwa sababu ya kuwa mwanahabari tunazo taarifa tu kuhusiana na changamoto za mtu kuwa house girl. Ilikuwaje kwako na ulifanya kwa muda upi?
Nilijifanya kwa muda kwa miaka 2 na I think maybe mi nilipata mtu mzuri, sikuweza kupata mtu mbaya juu huyo mama alikuwa mzuri sana kwangu. Alikuwa ananibeba mimi kama mtoto wake, but ni lazima nifanye kazi pia niweze kuonyesha ya kwamba hata kama hakuwa ananibeba vibaya, ni lazima nifanye kazi, ndio niko kazi pale, unaona.
Naam.
Mi si familia, yeah.
Naam, bila shaka Zarika, tunapozungumza kwamba wewe ulikuwa mjakazi katika nyumba ya watu wengine, inakuwa kidogo mtu hawezi kuamini, lakini yale yalikuwa ni maisha yako, yani ni mapito yako. Lakini sasa tusonge mbele.
Ni kweli.
Wewe unajulikana sana kama mwanabondia kwa sababu umeshinda baadhi ya tuzo ambazo utaelezea. Ulijitosaje kwenye hali hii?
Ni kweli.
Je, ni hali ngumu hii ya kuishi mitaa ya mabanda iliyokusukuma pengine kuanza kupigana?
Hali ni ngumu sana ya kuishi maisha ya mabanda kusema tu ukweli, na vile nilisema, wakati ambapo unaishi pale unaweza kufocus mbele, unaweza kuona mbele juu hiyo maisha magumu inakufanya at least uweze kuhustle na nguvu kabisa na bidii yako, umeelewa? Juu kwa mfano tungelikuwa ati sisi wote tumezaliwa watu wenye ambapo tuko na mali, sioni kama ningefika hapa mahali ambapo niko.
Naam.
Ni ile changamoto ambapo nimepitia na ile kusema ya kwamba hata mimi nataka kuwa kama yule, unaona, hata mimi nataka nisimame pale hivyo mbele, mtu at least aweze kuniona mimi ni nani, umeelewa?
Naam.
So hizo ni vitu zenye ambapo changamoto ambapo zenye zinakupatia bidii na mtisho wa kuweza kuendelea na maisha yako.
Kwa hivyo uliingiaje kwenye hali ya boxing?
Boxing hata kwa mfano kabisa nilijaribu tu, ni kama ilikuwa ni kujaribu. Niliambia yule mama mwenye ambapo alikuwa ananisaidia, nikamwambia nataka kuingia boxing ama niingie football. Huyo mama naye vizuri akanishika mkono, namshukuru sana mahali popote yuko, but alinishika mkono akanipeleka mpaka place yenye ambapo wakina Conjestina walikuwa, ndio at least nikaweza kujoin boxing. So nilijoin boxing, nikawa nacheza ball kidogo, but ball haikunifurahisha sana. Nikarudi nikacheza boxing kabisa kabisa. Na boxing nilikuwa nafanya kama self defense, ambapo sikuwa najua ya kwamba nitafika mahali ambapo niko.
Ulikuwa unafanya boxing ya self defense kwa nani? Kwani ulikuwa unatishiwa na nani? Ama ni kule mitaani kunakuwa ni kubaya, lazima ujue kurusha ngumi?
Hiyo ni ukweli kabisa. Mtaani kulikuwa kunoma sana, so ni lazima ujue kujikinga na ujue wakati ambapo mtu anakukujia akikujia kwa ubaya, ujue utajitetea kivipi. So hizo ni vitu zenye ambapo nilikuwa najaribu at least kabisa.
Kwa hivyo ulikuwa unajitetea na ngumi?
Hiyo nayo ni ukweli, but wakati ambapo nilijoin boxing hakukuwa na kupigana tena nje.
Kwa hivyo uliingia kwenye ulingo huu wa ubondia ukiwa umekuwa mzazi tayari ama bado hukuwa umekuwa mzazi?
Nilikuwa mzazi, sababu watoto wangu walikuwa wadogo sana na niliwaacha na mamangu, so ndio na mimi nikaweza kujaribu niingie boxing at least niweze kuona kama itanipeleka mahali ni sawa, na kama ni self defense itakuwa tu hivyo hivyo tu, but Mwenyezi Mungu akanisaidia nikafika mahali ambapo nimefika.
Naam. Naam. Ulikuwa na umri gani ukiingia kwenye ulingo huo?
Nilikuwa na kitu kama miaka 16, 17 hapo.
Ala, ulikuwa mdogo kweli.
Nilikuwa mdogo.
Na pengine Zarika, tukisonga mbele, kwa sababu kuna maswali mengine nitakuuliza tu yako ya kibinafsi, lakini kwanza sasa tukolee kwenye swala la ubondia.
Aha.
Mara yako ya kwanza ya kupigana, hali ilikuwa vipi? Je, ulishinda, ulishindwa na ulipigana na nani?
Nakumbuka fight yangu ya kwanza wakati ambapo nilicheza amateur, nilicheza fight mbili na nikashindwa na msichana wa prison. Nikasema ya kwamba sita give up, Na nikaona ya kwamba pia haileti shangwe juu tulikuwa tumeahidiwa tutaandikwa polisi na hatukuandikwa. So nikaona nitani professional. Nikatani professional, nikacheza na msichana mwingine alikuwa anajiita Damaris Modhoni, but siku hizi hayuko.
Naam.
Nikashindwa, but siku give up bado, nikaweza kuendelea tu na life na training. So ni vitu zenye ambapo hata ukisema ya kwamba tumeshindwa una give up, hiyo ni life yako, ni wewe mwenyewe, ni lazima ujitolee.
Naam. Naam, ukisema kwamba ni lazima ujitolee Zarika, wajua kupigana, yani hii boxing ama ubondia si swala rahisi, kwa sababu hata mimi ngumi sina. Hii motisha wewe ulitoa wapi? Yani hata ngumi yangu tu kwanza kwako mimi nikakugonga tu unacheka. Ilikuwaje ukaweza?
Si ati tunasema ngumi hauna, ngumi uko nayo, ni vile hujajifunza.
Ala.
So hiyo ni kitu yenye ambapo ni lazima tujifunze na tujue ya kwamba juu hata mimi wakati ambapo niliingia kwa boxing sikuwa najua kupigana. So ni kitu yenye ambapo nilijifunza mpaka nikafika hapo mahali ambapo niko na nikaona ya kwamba kumbe niko na nguvu pia mimi na ninaweza pigana, unaona. So ni lazima tu ukuwe na ile roho na ukuwe na ile bidii na uweze kusikiza watu wenye ambapo wanakuambia kama coach wako, vitu kama hizo. Uweze kusikiza watu wenye ambapo uko nao karibu sana hapo.
Na pengine tueleze ni taji zipi ambazo umeshinda, kwa sababu umeshinda tu taji nyingi, umejulikana sana. Hizi taji ni zipi?
Nilishinda WIBF na nikashinda WBC na nikashinda African title. So hizo ndio game, hizo ndio zenye ambapo taji zenye ambapo nimeshinda.
Na ni ipi ambayo ulipigana ukahisi kabisa kweli umepiga mtu kabisa, ukahisi kwamba umepigana kabisa? Ni ipi ambayo unaikumbuka na unaikumbuka kwa kitu kipi?
WBC. Hiyo ndio ya kwamba ilikuwa ngumu na nilikuwa ni kama sasa nimefika mahali ambapo na give up na boxing.
Ilikuwa Naam.
So hiyo ndio ilikuwa challenge kubwa sana, kitu yenye ambapo nilikuwa naenda hapo nilikuwa nasema vizuri sana, hiyo ndio game yangu ya mwisho na niachane na boxing, sababu vitu zenye ambapo nimeenda kwa boxing ni mingi sana. Watu wanakudhulumu, watu wanakutumia, unaona, wanakula pesa yako, we mwenyewe upati chochote. So hiyo wakati nilikuwa nimesema ya kwamba niliitiwa hiyo game nikiwa US na nikasema vizuri sana, hiyo ndio game yangu ya mwisho, nacheza nimalize na niachane na boxing, sababu nakumbuka vizuri sana hiyo wakati nilikuwa US na jamaa mwingine Mexico, huyo jamaa alikuwa anatutumia vibaya sana. Tunaenda tunacheza, yeye anachukua pesa na tulipi kitu yoyote. So hiyo game aliniambia vizuri sana, hiyo ndio game yangu ya mwisho, kama nikishindwa hiyo fight hakuna game nyingine yenye ananipatia. So hiyo ilikuwa ni challenge kwangu, na nilikuwa peke yangu mbele na nyuma, na nilisema ni lazima nijitolee.
Naam, Fatuma, bila kutaja majina, bila kutaja kampuni na kadhalika, ni kusema kwamba kwa kweli unaweza kupigana ngumi hivyo vyote, yani hii ubondia, na ukakosa chochote. Yani ni kumaanisha kwamba katika mechi hiyo waweza kupigana ukatoa jasho, watu wakakushangilia na ukarudi nyumbani bila kitu.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kitu yenye ambapo inawezekana na ni kitu yenye ambapo ishaifanyika tena, si mara moja, ni mara mingi sana. So ni kitu yenye ambapo siwezi wataja, na ni vitu zenye ambapo nishapitia. Hizo ni vitu zote zote zenye nishapitia. Nimekuwa kwa ring, unatoka pale kwa ring, unatoka pale na madamu, but haupati kitu yoyote. But wakati ambapo nilikuja nikashikwa mkono, wakati nilishinda hiyo WBC na nikarudi nyumbani nikashikwa na SportPesa, by the way, wale watu wenye ambapo niliona walichange maisha yangu. Walichange maisha yangu. Maisha yangu ilichange complete.
Naam. Bila shaka Zarika, lakini ni nini ambacho kilikuwa kinakupatia moyo? Kwa sababu ninajiweka kwenye viatu vyako, niende nipigane leo, kesho nipigane, alafu mtu mwingine anakula kwa jasho langu.
Ni kweli. Ni kweli.
Ni nini ambacho kilikuwa kinakurudisha pale pale ukapigane tena na unajua unatumiwa?
Ni kweli. Kitu yenye alikuwa ananirudisha pale, kusema tu kweli, ni watoto wangu. Nilikuwa naangalia watoto wangu na sikukuwa nataka watoto wangu wakae maisha yenye ambapo nimekaa.
Naam.
Na nilikuwa nataka watoto wangu waweze kusoma vizuri, niweze kuwapatia masomo vile ambapo wanataka, wasikae kama mimi.
Mhm. Ukisema wasikae kama wewe, ukisema wasikae kama wewe, kwani wewe unakaaje?
So nilikuwa nafikiria
Hebu tuelezee ndio tujue.
mimi kusema kweli sikuweza kupata elimu vile nataka.
Naam. Mhm.
So sikutaka watoto wangu wakose elimu, umeelewa?
Naam.
Na sikukuwa nataka watoto wangu walale njaa. Hiyo ndio kitu yenye ambapo nilikuwa nafightia maisha ya watoto wangu ili waweze kupata maisha mazuri.
Mhm. Bila shaka Zarika, umetoa moyo na bila shaka popote wale watoto wako wapo, lazima wajue kwamba basi ulijitoa kafara ukaenda mpaka kupigana mangumi ili mradi hawa watoto waweze kula. Lakini tukolee pale kwa watoto. Je, Zarika, uliwahi kuolewa? Kwa sababu bila shaka watoto hatuwatoi misituni. Lazima kunakuwa na mahusiano pahali.
Ni kweli.
Ni kuolewa uliolewa ama mlipendana na mtu, ilikuwaje?
Kweli. Niliolewa nikakaa hapo kitu kama miaka 2, alafu nikaona pia maisha iendi vizuri, ndio nikaweza kutoka nikarudi kwa mamangu.
Mhm. Mhm. Naam, lakini uliolewa kabla hujaanza hii mambo ya ubondia.
Ni ukweli, yeah.
Mhm. Na kwa hivyo imekuwaje Zarika? Kwa sababu tukizungumza nawe pia uliniambia kidogo wewe unaonanga kana kwamba wanaume wanakuogopa kidogo, unawatishia. Hebu yaani unaona kidogo mwanaume anajaribu kukutongoza lakini kidogo anarudi nyuma, anaona kidogo unaweza kutupa ngumi. Hali hii imekuwaje kwako Zarika?
Wacha tuseme ya kwamba I think si kuniogopa, ni ile heshima.
Aha.
Juu wakati mtu anakupatia heshima haimaanishi ya kwamba anakuogopa, inamaanisha ya kwamba ni heshima anakupatia.
Naam. Mhm.
So nikisema ya kwamba ati ni kuniogopa nitakuwa nakosea. Na wakati ambapo uko kwa nyumba unafaa ukae kama bibi.
Mhm. Naam.
Wakati uko nje unafaa kujua wewe ni nani.
Mhm.
Unaona, so kuna tofauti ya vitu mbili, ya kwamba wewe ni mama wa nyumba na ukitoka nje wewe ni boxer ukiwa ndani ya gym.
Mhm.
So hizo ni vitu mbili tofauti sana.
Mhm. Naam, ni vitu mbili tofauti, lakini bila shaka kuna jinsi ambavyo jamii ama yani katika jamii zetu hususan za Kiafrika, mambo mengine yanatizamwa ni mambo ya wanawake na mambo mengine yanatizamwa kana kwamba ni ya wanaume. Kwa mfano, katika hali hii yako wewe kuwa mwanabondia, wajua inahitaji nguvu, inahitaji ukue size fulani. Wewe ni mwanamke ambaye pia unafanya kazi kwenye vyumba vya gym kule, kwa hivyo unaelewa. Ndio maana nikakuuliza swali ile, kwa sababu utapata kwamba watu watasema kidogo Zarika tunamuogopa kutokana na pengine hatua ile amechukua ya kupigania bondia. Ndio hilo nilikuwa ninakuuliza.
Kusema tu kweli, wacha tuseme ya kwamba ndio vile nimesema, si mambo na kuogopa wanakuogopa, ni heshima wanakupatia.
Mm. Mhm.
So saa zingine unapata mtu anakuambia kwamba nataka unitrainishe sababu we unajua, umeelewa?
Naam.
So inamaanisha ya kwamba huyo mtu anakuheshimu, na unajua the more akikujua sana atajua wewe ni nani na wewe ni mtu wa aina gani.
Ehe. Mhm. Naam. Mhm. Naam, kuna pia swali lingine kuhusiana na pengine muonekano wako mzima. Kwa sababu ya pengine unafanya training sana na ulikuwa umenieleza kwamba mojawapo ya changamoto inakuwa ni kwamba ushawahi kujikuta umeingia kwenye chumba cha kujisaidia cha wanawake ukatolewa kule. Hebu pengine tupatie taswira hizo, inakuwaje?
Ni ukweli. Ni ukweli kabisa juu nilitoka hapo nikaenda siku ingine nilienda Kisumu. Kwenda Kisumu nikaingia loo za mademu, nikakuja kutolewa, nikaambiwa nafaa kuingia kwa hizo za wanaume huko. So hizo ni changamoto zenye ambapo napitia. Saa zingine ukienda supermarket unaambiwa sijui uende ukachukiwe na mwanaume ukipanga line ya wanawake.
Naam.
So hizo ni changamoto zenye ambapo mimi napitia, but siko hapo kujielezea mimi ni nani. Mwenye ananijua anajua vizuri sana huyu ni Zarika wacha apite.
Aha. Naam. Lakini unaisikiaje? Kwa sababu naamini kwamba kuna vile unaweza jiuliza mbona huyu mtu mimi akaniona hivyo. Wewe unachukuliaje hilo? Usikii kurusha ngumi?
Kuna wakati ambapo nilifanya hivyo kusema ukweli, sababu niliingia choo.
Mhm.
Kuna huyu mwenye anaosha choo akakuja akaniambia kwamba hufai kuingia huku, unafaa kuingia huku. Nikamwambia unaona mimi sioni ama ni nini unajaribu. Sinajua hii ni ya wanawake na hii ni ya wanaume.
Mm.
So si ya kwamba ati naingia kwa wanawake juu ya kwamba mimi si mwanamke.
Naam.
Akaniambia pole pole pole, akaenda akaita manager, manager akamwambia wewe hujui huyu.
So ilianza kuleta
Ilileta
so ilikuwa tu na shida tu.
Naam, kidogo pengine sasa tuzungumze kuhusu changamoto zingine. Umezungumza vizuri kuhusu dada Conjestina, tutazungumza juu yake, lakini pengine tukikolea hapo, changamoto nyingine inakuwa kwamba unaweza kupata maumivu. Je, ushawahi kupata maumivu wakati ambapo unapigana na yalikuwa maumivu ya aina gani?
Kitu yenye ambapo nishaipata nikipigana ni shoulder yangu ili wakati ambapo narusha ngumi hivi alafu na hata shoulder inatokana, so inakuwa ni uchungu sana na inakuwa ni lazima ushughulikiwe.
Ala.
Ukishamaliza nishawahi, hizo ni vitu zenye ambapo napitia saa zingine.
Na huogopi?
Hauwezi ogopa sababu okay, ni kama wacha kusema ukweli, mi nasema ya kwamba hiyo ni kitu yenye ambapo siogopi juu ni kitu yenye ambapo nimezoea. Hiyo ni kitu yenye ambapo ina happen nikienda massage, warudishe shoulder alafu story ishe hivyo, na niendelee na kazi zangu.
Yaani Zarika, unazungumza tu ni kama kitu rahisi tu, warudishe tu bega langu tu. Unazungumza ni kama kitu cha kawaida.
Si ndio? Sasa
Na ninauliza, je,
juu
Naam.
wacha nikwambie, boxing ni kitu ingine, si ati ni kitu rahisi, ni kitu ngumu na ni kitu yenye ambapo unajua vizuri sana unaingia pale utaumia. So si ati ni kitu yenye ambapo unapeleka pale maringo useme ati nikitoka pale nitakuwa natoka vizuri. Ni lazima utatoka pale ukiwa unaumia. So ni lazima ujue kwamba utatoka hapo umeumia na uende ufanyiwe masaji na story ishe hivyo, na umeze painkiller na story ishe hivyo.
Zarika, wajua nimekuuliza hivyo kwa sababu mimi tu binafsi mtu akinigonga hata kofi nasikia uchungu sana. Sasa wewe hii mangumi yote mnarusha mnarusha huku na kule, husikii uchungu ama huwa inakwendaje? Hebu tueleze.
Ni lazima utasikia uchungu juu kwa mfano kama umekaa sana bila kutrain alafu unaingia gym unafanya maybe kuna ile kitu yenye ambapo inaitwa sparring. So ukifanya sparring na ukigongwa unagonga gongwa, kesho yake ukilala unasikia mwili ni uchungu, unasikia kichwa ni uchungu. So hizo ni vitu zenye ambapo juu ni kitu hujazoea. Ukiingia pia kwa ring ni hivyo hivyo tu, ukilala kesho yake unasikia mwili yako yote inauma. So hiyo ni kweli, ni iko na uchungu, si mchezo.
Lakini ni uchungu mtamu kwa sababu ni kitu ambacho unapenda.
Ni ukweli, ni uchungu utamu. Unafanya kitu yenye ambapo unapenda na unafanya kitu yenye ambapo hujafosiwa na mtu.
Naam. Zarika, umesema kwamba una mabinti wawili kwa hivi sasa, mmoja ana miaka 23, mwingine ana miaka 21. Wale wa mabinti wako wewe unaweza kutaka waingie kwenye ulingo huu wa ubondia?
Ni ukweli. Boxing kusema tu ukweli, watoto wangu siwezi penda waingie kwa boxing juu boxing ni mchezo mbaya, ni mchezo mchafu na mchezo uko na watu wengi tofauti ya kila mtu. Juu kila mtu anakuja pale na lengo lake, anataka kukulia hiyo tu, hakuna kitu kingine. Anataka kutumia apate pesa na wewe usipate kitu yoyote. So hiyo ni kitu yenye ambapo siwezi ambia watoto wangu waingie kwa boxing.
Na sasa kama mama, kwa sababu unasema kwamba ulitoa maisha yako sana, ulijitoa ili wasome, unawaonaje sasa?
Ni kweli.
Je, umeweza kuhakikisha kwamba wamesoma? Imekuwaje ukiangalia nyuma hadi pale umetoka, unaona kana kwamba umewapatia kitu ambacho ulitamani sana kama mama kuwapa?
Ni ukweli. Kusema ukweli, nikiangalia nimewapatia kitu yenye ambapo mimi sikuweza kupewa, na ninashukuru sana ya kwamba Mwenyezi Mungu amenipatia nguvu, amenipatia uhai na amenipatia kila kitu na watu wazuri wenye ambapo nimekuwa nao kwa hiyo muda yenye ambapo nimekuwa nayo kidogo. So watoto wangu kusema kweli, mmoja amemaliza university na huyo mwingine saizi ndiye anaenda kumaliza hii mwaka.
Ala.
So namshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Kwa hivyo wamekupatia fahari kwa sababu wewe mwenyewe hukuweza kuzidi zaidi ya shule ya msingi. Kwa hivyo ni fahari kubwa sana kwako.
Kubwa sana kwangu, najivunia.
Aha. Tukikuja kumalizia tu kwa sababu ya muda, kuna swali kuhusu afya ya kiakili, eh? Kwa sababu unapata sana watu ambao wamecheza ubondia sana wanakumbwa na hali hii ya kwamba kidogo wanakuwa kidogo kiakili hawako sawa. Sijui ni kitu gani ambacho hufanyika, lakini wewe umeshawahi kujipata katika hali hiyo, ama unahofia kwamba kutokana na ile kupiga pigo kichwa kunaweza kuwa kunakuwa na shida ya watu kama nyinyi kupatwa na magonjwa kama hayo ya kiakili?
Wacha niseme ya kwamba I think pale kwa ring ukiingia unafaa kujua ya kwamba vile utajitetea wewe mwenyewe, uta defend kwanza kichwa yako. Kichwa yako ni kitu ingine ya maana sana. So wakati ambapo unacheza game pale unafaa kujitetea wewe mwenyewe na kujaribu kuchezesha kichwa yako sana ili usikutwe hizo mangumi mingi sana hizo zisiweze kuaffect. Juu ile mchezo ya kitambo yenye ambapo watu walikuwa wanapigana ya kwamba nipe nikupe, hiyo iliisha. Siku hizi ni unajaribu kucheza lakini unajaribu kumuvisha kichwa, unaona kila saa unajaribu sana kichwa yako icheze kila saa, ndio ili usipatikane na zile panchi mzito mzito na isiweze kuaffect baadaye.
Na bila shaka ni somo tunasoma kwako Zarika. Kwa kweli umetoa motisha sana kwangu, yaani umeweza tu kunitoa motisha. Mambo mawili kabla hatujaaga. La kwanza ni kutoa mawaidha na nasaha kwa watu, kwa sababu umetoka mbali sana Zarika. Kwa kweli sio watu wengi ambao wametoka mtaa wa mabanda wakajinua hadi kufika ulipo.
Ni kweli.
Utazungumziaje mtu kama huyo anajisikia yuko chini sana?
Ni kweli. Kitu yenye ambapo ningependa kusema kwanza kabisa before nifike huko, wacha niseme ya kwamba nashukuru sana watu wenye ambapo wameweza kunishika mkono. Mother Vincent nimeshukuru sana. Karauri SportPesa nashukuru sana, na wale wote wenye ambapo tulikuwa tunafanya nao kazi SportPesa wenye ambapo walinishika mkono, walinichukua mimi ni kama familia yao, so hawakuniacha tena nikaweza kuporomoka kama hao watu wengine wenye ambapo walikuwa wananitumia. So kitu yenye ambapo ningependa kusema ya kwamba kuna watu wenye ambapo wanataka kuona ya kwamba career yako imeenda chini. Kuna watu wenye ambapo hawakutakii mazuri, na hiyo yote mimi ningependa kusema ya kwamba isikutie shaka. Ni wewe mwenyewe ndio unajua shida zenye ambapo umepitia. Ni wewe mwenyewe ndio unaamka asubuhi, ni wewe mwenyewe ndio unakosa chakula, si coach wako mwenye ambapo unaenda kufight, ama hakuna mtu yote mwenye ambapo unaingia na yeye kwa ring, ni wewe peke yako.
Naam.
So mtu wakati ambapo anajaribu kupull down, muoneshe ya kwamba uko strong na Mwenyezi Mungu ako pamoja na wewe. Amuka, muoneshe ya kwamba siwezi enda chini, nitaenda mbele kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Utaenda mbele. Bila shaka umezungumza kama wazee 10 Zarika. Siwezi kukuacha kama hujanifundisha pia kurusha konde moja mbili, ili mradi pia nijitetee. Nijitetee. Kwanza kabisa mtu huku, wajua mimi ngumi sijui kama unaniona, yani kukunja ngumi sijui kama ni hivi ama ni vipi. Mtu kunjaje na pengine uturushie mbili tatu hivi, uache watu tu ukiwaaga.
Kusema tu ukweli, boxing ni kitu rahisi na ni kitu nzuri na ni kitu ngumu pia. Kitu ngumu inakujia wakati ambapo ni zoezi. So hizo ni vitu zenye ambapo ni lazima tujue vizuri sana ya kwamba ni lazima ujue kurusha ngumi, na wakati ambapo unajua kurusha ngumi ni lazima ngumi yako ukuwe ya kwamba unakuja gym, una train, unarusha ngumi vizuri, at least uweze kujitetea wewe mwenyewe.
Aya, turushie moja mbili, 1 2 3.
So ni lazima ukuwe at least uko tu hapa hivi kujitetea.
Ehe, uko hapa. Na bila shaka Zarika, nimefurahi tu sana hii leo siku ya Jumatano, na naamini wenzangu tu wamefurahi. Shukran sana kwa kujitolea kuwa nasi. Bila shaka ilikuwa ni safari ndefu, lakini inaonekana imeendelea kuimarika.
Nashukuru.
Bila shaka pia kwa watazamaji wetu, shukran sana. Umekuwa ukitizama kipindi cha Waridi wa BBC ambacho hukujia kila siku ya Jumatano hadi wiki ijayo sana wakati kama huu. Jina langu ni Ann Ngugi na kutakia siku ya kukata na shoka. Kwaheri.